Asante Mama Jematia. Your Excellency, nikubalie mkarabati Engineer Sudi dakika moja. Najua vile alifanya. Si mnaelewa?
Unafikiri hapa ni bunge? Hapa sio bunge wewe Ichung'wah. Rais wetu Mheshimiwa William Ruto, naibu wa rais rafiki yangu Kithure Kindiki, viongozi wote walio hapa tukiongozwa na gavana wetu wa Baringo, akipiga Baringo tugul chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisa nisalamieni, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Ichung'wah amezoea, anafikiri hawa watu ni watu wangu Ichung'wah. Na wanajua kwa nini. So unajua wewe bunge tunakupigia makofi. So ukifika area hii unatuliza. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza mimi nataka nishukuru viongozi wote walio hapa tukiongozwa na rais. Mnajua mwaka jana tulikuja hapa tukanunua mbuzi, tulianza na shilingi 10,000, tukakuja 12,000, mwaka jana tulikuwa 13,000, leo tuko 15,000. 15 ama 20. So mna support yeye? Amwambia akuja anunue yote next year. Mimi nataka niseme kwanza, nataka nishukuru naibu wa rais. Tukiwa hapa mwaka jana tulikuwa tunapiga kelele kwa mambo ya usalama. Lakini rais, wakati ulimpatia naibu wako sasa awe mwenye kuongoza mambo ya usalama katika nchi yetu ya Kenya, mimi nafikiri leo tumekuja hapa kununua mbuzi, at the same time tumekuja kusherekea. Kwa sababu hakuna kitu mbaya kama wakati tunalala kule Nairobi na watu hapa mashinani wanalala kwa mitaro, wengine wametoroka kwa majirani, wengine wameenda sijui wapi. Mimi nataka niseme naibu wa rais, pongezi sana kwa ile kazi ulifanya, na nataka pia nipongeze ndugu yangu Kamket. Unajua Kamket ndio alikuwa bandit mkubwa, lakini wakati tuliongea na Kamket na tukakuwa marafiki, Kamket tunaona hata wewe sasa unalala. Na nilikwambia nitakufunza biashara nyingine, sio lazima ikuwe biashara ya hii ya kuiba ng'ombe hii ndio. So nataka nimshukuru Kamket sana kwa sababu wakati tulikaa chini na tukaongea na viongozi wote na tukakubaliana ya kwamba tuunganishe watu wetu, tushikanishe watu wetu, tuwe kitu moja. Kamket alikuja one way. Mimi nataka niseme shukrani na watu wako wote. Na Your Excellency, nilikuomba siku moja nikakwambia, siku moja tu udhubutu tu unipatie hiyo wizara kwa siku 6 peke yake. 6 days peke yake. Hata wewe utajua mambo hiyo. Na ukinitangaza tu hivi hata hakuna mtu anaiba tena, wanajua basi mambo. Unajua ile siku nyingine ulitangaza Kipchumba nikakuwa nafikiri ni mimi. Kumbe ilikuwa Kipchumba Murkomen. So ufanye tu siku moja hata ama ni aje jameni? So anipea hata siku 6 alafu tena wadisagazeti. Alafu wapatie mtu mwingine, si ndio? Lakini nataka niseme asante sana. Ya pili, mambo ya chanjo. Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa. Unajua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ije ikuje ikuwe ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mali siasa iko. Tusaidie watu wetu mali mambo iko vizuri. Unajua nilikuwa nauliza hata wale bishops na wale watu wengine. Wakati unakashifu serikali ya William Ruto, jameni sema hii na hii na hii umefanya vizuri. Hii na hii ndio bado. Wacha tu kuamka kila siku kusema hii ni mbaya, SHA ni mbaya, chanjo ni mbaya, fiato ni mbaya, sijui nini ni mbaya. Na Your Excellency wewe fanya kazi. Sisi watu wa mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele. Otherwise nataka niseme asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, pigieni mkarabati makofi. Najua Your Excellency huyu Sudi ananisomea somea hapa. Unajua bunge huwa namwambia wakati tunaongea Kiingereza kaa kando. Alafu mimi naendesha hiyo ya Kiingereza. Sasa na yeye amepata mahali ya kunilima. Nataka nimkaribishe kiongozi wa wengi kwa bunge la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Senator Aaron Cheruiyot. Mtu mrefu.
Asante. Asante Mheshimiwa Ichung'wah, Your Excellency the President, Deputy President na wananchi wa hapa Baringo Kimalel, naomba niwasalimu wote.